Katika kijiji cha Ilevya palizaliwa mapacha wawili wa kike, Nasia na Nasira. Tangu utotoni mwao hawakuwahi kuelewana. Walikuwa kama maji na mafuta, wakati mmoja mmoja alikuwa akicheka, mwingine alikuwa akisononeka. Mama yao, Bi Zuena, alijaribu kila awezalo kuwapatanisha, lakini juhudi zake ziliambulia patupu. Mapacha hawa walikuwa na ushindani mkali wa kila jambo, mavazi, marafiki, hata upendo wa mama yao. Msimu wa Krismasi ulipokaribia, kijiji cha Ilevya kilitawaliwa na shauku na maandalizi. Wenyeji walijipanga kupamba nyumba zao kwa taa za rangi, nyimbo za shangwe zilisikika kila mahali, na harufu ya vyakula vitamu ikienea hewani. Lakini kilicholeta msisimko mkubwa zaidi kwa wasichana wa kijiji ni ujio wa vijana walioko nje ya nchi. Vijana hawa waliojulikana kwa utajiri na unadhifu wao, walitarajiwa kurudi nyumbani kwa ajili ya sikukuu na kusherehekea na familia zao. Baada ya kusikia taarifa za ujio wa vijana hao, wasichana wote katika kijiji cha Ilevya walipagawa na kuchachawa, walianza kufanya maandalizi ya kujiweka safi na nadhifu huku kila mmoja akitamani mwanaume kutoka nje ya nchi. Huku wengine wakidai kwamba wanataka waolewe na wakaishi zao Marekani, Dubai, Australia au popote tu ilimradi ni nje ya Tanzania. Nawaza tu namna ambavyo kijana mtanashati kutoa Australia atakavyoniomba nitoke naye auti na kuniambia mimi ni msichana mrembo zaidi kijijini hajapata kuona, jamani nitaruka ruka. Alisema Fatuma. Halo. Eti atakuomba kwa sura gani dada, fanya maandalizi, nywele zimekuchomoka vile, vijana matajiri hawapendi wasichana wasiojijali. Alijibu Rebeka. Hiyo nayo kweli, ndo maana kila msichana anajiandaa vilivyo, kila msichana anahakikisha anajua kupendeza. Alijibu Ana. Walijitahidi sana kujali mavazi yao na kuandaa nguo zao maalumu kwa ajili ya kuwavalia wapenzi wao wanaowasubiri. Kila msichana alijitahidi kuwa msafi na nadhifu, jambo lililowafanya watu wazima kijijini wawashangae. Walijiuliza, ni kitu gani kimewakumba mabinti zetu? Katika msululu huo wa mabinti wa kijijini kujikuta mabinti wa kisasa, Nasia pamoja na Nasira pia walikuwemo. Mara hii ghafla walijikuta marafiki, huku wakiambiana ni mavazi gani wavae, ni mtindo gani wa nywele wasuke, wale kwa mfumo gani, na hata namna ya kuzungumza. Nasira, lazima tufanye maajabu mwaka huu. Nasia alisema kwa msisitizo huku akijitazama kwenye kioo kidogo. Ndiyo kabisa. Hatutaki hata kusikika tukiongea Kiswahili cha kienyeji. Lazima tuongee kama wale watu wa mjini. Unajua. Like oh my God. Ilevya is so outdated. Nasira alitania huku akicheka kwa sauti. Hahaha. Hasa kabisa. Yaani akija kunisalimia na mjibu "Hi, how are you?" Ili ajue mimi si wa kawaida. Nasia aliongeza huku akijaribu sauti ya wasichana wa mijini. Wakiwa kwenye saluni ya kusuka nywele, wasichana wengine waliungana nao kwa furaha. Dada zangu, acheni masihara. Mimi nataka wa kunipeleka Dubai. Hapa kijijini siwezi tena. Amina alisema huku akinyanyua nyusi zake kwa dharau. Wewe subiri, hao matajiri hata hawajafika bado. Mnasema tu. Fatuma alidakia huku akiendelea kusukwa nywele zake kwa mtindo wa kisasa. Mwanangu, kama hujiandai mapema utabaki kuwasindikiza wenzako wakiolewa. Nasira alisema huku akitazama kucha zake mpya alizochora rangi ya kung'aa. Waliendelea kucheka, kila mmoja akijiona tayari ni mke wa tajiri wa kutoka nje ya nchi. Kwa siku hizo kadhaa za kupatana kwao, mama yao Nasia na Nasira, Bi Zuena, aliwasikia wakiendelea na mizaha na kicheko na akahisi huenda watoto wake wameamua kumaliza tofauti zao. Kumbe mabinti zake wana mipango yao binafsi.
Siku ilipowadia, magari tofauti ya kifahari yalianza kuingia kijijini kwao. Wasichana wote walipagawa na kutamani kuwapokea hao vijana matajiri, lakini haikuwa rahisi. Kila mmoja alijiuliza, je, nitafanikiwa kumvutia hata mmoja wao? Vita vya heshima na ushindani wa mapenzi vilikuwa vimeanza rasmi sasa. Kila mtu alijua kuhusu ujio wa vijana wapya kutokea mjini, kwamba wapo Ilevya sasa na familia zao ziliwapokea kwa shangwe. Baada ya siku kadhaa, wasichana kadhaa walikuwa wakijaribu kutembelea katika maeneo ambayo vijana hao wanatembelea muda wote. Kwenye baa za kijiji na maeneo mazuri ya burudani ambayo vijana hao walikutana, basi na wao walienda huku ilimradi tu wawe karibu nao. Kwa upande wa Nasira na Nasia, wao walikuwa hawezi kwenda huko, hivyo waliamini watawapata tu kwa namna nyingine yoyote ile. Siku moja Bi Zuena alimuita binti yake Nasia akamuagiza dukani. Nasia alikimbia kwa mama yake akiwa amependeza sana. Nasia, ni dukani unaenda na sio kwenye sherehe, mbona umependeza sana? Nasia alimjibu mama yake kwamba, mama, kwa sasa mimi ni msichana mkubwa sana, kwa hiyo najua napaswa kabisa kuwa msafi na nadhifu kila nikitaka kwenda popote, ndo maana nimevaa vizuri kama hivi. Mama yake hakutaka kufuatilia sana, alimkumbusha tu kwamba awahi kurudi huko dukani. Nasia aliondoka kwa mwendo wa madaha sana kana kwamba yupo kwenye jukwaa la mitindo. Alipokuwa njiani akirudi kutoka dukani, ghafla njiani alikutana na gari moja kali sana. Gari ilisimama kando yake na aliyekuwa kwenye gari alishusha kioo na kumuita. Mambo mrembo, samahani, tunaweza kuongea? Alihoji kijana aliyekuwa ndani ya gari. Bila shaka tunaweza kuongea. Nasia alisogea akiwa mrahisi sana kwa huyo kaka ambaye alimuita. Huyo kaka alimtazama usoni na akamwambia, kusema ukweli wewe ni mrembo sana, umekuwa mrembo mno kushinda hata huo urembo wenyewe. Nasia alijisikia vizuri mno baada ya kusifiwa na huyo kaka. Ah jamani, hata sijajua jina lako lakini tayari umeanza kunisifia na hisi aibu. Naitwa Rama, ni mgeni hapa Ilevya, nimekuja kumsalimia mjomba wangu na kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya pamoja naye. Anha, sawa, asante, mimi naitwa Nasia, karibu sana Ilevya, ni pazuri mno. Asante, samahani mrembo, naweza pata namba yako? Ndiyo, unapata. Nasia alimpa Rama namba bila hata kufikiria mara mbili. Aliondoka hapo baada ya kupeana namba na Rama akiwa na furaha mno. Kuanzia siku hiyo mawasiliano yao yalikuwa ya karibu mno kiasi kwamba wakaanza kutembeleana pia. Rama alianza kuja hadi nyumbani kwao Nasia na kumletea zawadi mbalimbali kama mpenzi wake. Nasia alipokea kwa furaha na kujiona ni jinsi gani yeye alivyokuwa na bahati. Nasra alipomuona Nasia akiwa na Rama moyo wake ulimuuma sana, maana yeye alikuwa hajampata bado mwanaume wa ndoto zake. Kila wakati ambao Rama angekuja kumuona Nasia basi Nasra angekaa mlangoni kuchungulia. Nasia alianza kwenda pia nyumbani kwa Rama wakati mwingine, huko wangeongea na kupiga stori kadhaa pamoja, kisha Nasia arudi nyumbani akiwa na zawadi tele. Mahusiano yao yalikuwa ya moto sana kiasi kwamba Nasira alikuwa akiumia. Siku moja Nasia akiwa nyumbani kwa Rama, Rama alimvuta karibu na kumuomba wafanye mapenzi. Nasia aliogopa na kumwambia Rama, hapana, hatuwezi kufanya hivyo ilhali sisi wawili hatujafunga ndoa. Unamaanisha mimi hapa sitapata penzi lako kwa sababu hatujafunga ndoa? Rama alimhoji. Ndiyo, nawezaje kufanya mapenzi bila ndoa Rama? Kama unataka kufanya mapenzi na mimi usivuke mipaka. Kubali kuja nyumbani kwetu, jitambulishe, kisha tutafanya mapenzi vile utakavyo. Nasia alimaliza kuzungumza na kuamua kuondoka zake nyumbani kwao. Aliamini wazi kwamba kama kweli Rama anampenda basi hawezi kulala na yeye ndoa.
Lakini alinyong'onyea baada ya siku 3 mfululizo kupita bila kupigiwa wala kutumiwa ujumbe na Rama. Jambo hilo lilimuumiza mno kiasi kwamba alikosa furaha kabisa. Nasira alimuona katika hiyo hali na akatamani kujua kwa nini alikuwa vile. Lakini kukaa siku 3 mfululizo bila kumuona Rama kulimfanya ajiongeze, hivyo akaamua kuondoka nyumbani kwao baada ya kuvaa vizuri akapendeza sana. Aliamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Rama. Rama alipomuona alipata mshangao maana hakutarajia kumuona Nasira pale. Walisalimiana kwanza kisha Rama akamuuliza, "Mbona umekuja mwenyewe na Nasia yuko wapi?" Nasira alijibu kwamba Nasia amebaki nyumbani kwani kuna ubaya mimi kuja nyumbani kwako kukusalimia. Rama alitikisa kichwa na kumwambia, "Hapana, unakaribishwa, jisikie huru tu." Nasira akatabasamu na kumuuliza kwamba kwa nini siku hizi umeacha kuja nyumbani hata kumletea zawadi Nasia, kwani kuna ugomvi kati yenu? Rama alimjibu kwamba ndio, kuna jambo halipo sawa kati yetu, kwa sababu Nasia amekataa kunipa kile ambacho mimi napenda sana. Nasra alitabasamu na kumwambia kwamba wewe naye sasa ulizidi, katika wasichana wote hao hapa kijijini hukuniona hata mimi ukaamua kuwa na Nasia. Nasia yule ni mshamba tu wa kijiji, hajui lolote. Unaonaje ukawa na mimi? Natumai utafurahi sana uwepo wangu. Rama alitabasamu na kumwambia kweli utanipatia penzi? Nasra akasema ndio, lazima upate unachotaka hapa kwangu. Baada ya kuambiwa hivyo, Rama alifurahi sana na kumkumbatia Nasra ambaye hakusita kumpatia Rama anachotaka. Baada ya kufanya mapenzi, Rama alimpatia Nasira pesa pamoja na zawadi kama kawaida yake. Nasira aliondoka nyumbani kwa Rama akiwa na furaha sana. Alipofika nyumbani kwao alikutana na Nasia ambaye alimsikia akiwa na harufu tofauti sana na kumuuliza, "Unatoka wapi Nasira, mbona umechelewa sana kurudi? Na hii harufu kwenye mwili wako ni harufu ya nini bibie? Mbona inanukia kama harufu ya mwanaume wangu?" Nasira alicheka sana kumwambia Nasia kwamba alikuwa mwanaume wako, lakini kwa sasa sio mwanaume wako, ni mwanaume wangu mimi. Nasia baada ya kusikia hivyo alikasirika na kuanza kumpiga Nasira kwa nguvu, akidai Nasira kamchukulia mwanaume wake. Nasira pia hakutaka kuwa mzembe, alipigana naye akidi kwamba Rama ni mwanaume wake kwa sasa. Ugomvi wao ulikuwa mkubwa kiasi kwamba mama yao alikuja na kuingilia kati. Ni mara ngapi jamani na wakalisha chini niliwazuia kupigana nye viumbe? Aliongea mama yao na kufanikiwa kuwatenganisha wasipigane tena. Nasia alikuwa kamkumbuka sana Rama kiasi kwamba alishindwa kujizuia kuishi bila uwepo wake. Aliamua kufunga safari na kutoka nyumbani kwao moja kwa moja hadi nyumbani kwa Rama. Alipofika alimkuta Rama akiwa amekaa nyumbani kwake amejaa tele. Alimsalimia na kumuomba msamaha. Rama alimtazama na kumwambia tu, "Mimi sina shida na wewe kwa sababu hujanikosea." Nasia alimjibu tu kwamba nimeamua sasa na nimekubali kufanya vile unavyotaka kwangu, usijali mpenzi wangu. Rama alivyosikia hivyo alitabasamu na kumkumbatia Nasia, kisha wakaelekea chumbani kwao na wakafanya kile ambacho Rama alitamani kufanya. Baada ya hapo Rama alimpatia Nasia zawadi pamoja na pesa. Mambo yaliendelea hivyo kwa Nasia na Nasira, wote wawili walijikuta wapo kwenye penzi zito na Rama. Furaha ya Nasia ilirejea tena na jambo hilo lilimpa mashaka Nasira ambaye hakutarajia. Alipata wasiwasi kwamba huenda Nasira akawa amerudiana na Rama tena. Alipomfuata kumuuliza Nasia alimjibu kwamba wewe hapo ndo ambaye umeingilia mahusiano yetu. Waligombana tena kama kawaida yao na baada ya hapo sasa ikawa ni mwendo wa mashindano, yaani kila mmoja akawa anafanya juu chini kuonekana yeye ndo bora zaidi kwa Rama.
Mashindano yao yalimfanya Rama aifurahie dunia kwa kutembea na wote wawili, akiwadanganya atawaoa na kuwapa maisha mazuri, atawaondoa huko kijijini na kwenda nao mjini. Kila mmoja alifurahia sana ahadi zao na kila mtu alijikubali kwa namna yake, akiamini kwamba yeye ndo ambaye anapendwa zaidi. Sio tu wao, hata wasichana wengine huko kijijini walikuwa bize na wachumba zao wapya na kuwasahau wachumba zao wa zamani wa vijijini wasiokuwa na pesa. Waliwatazama tu wapenzi wao namna walivyokuwa wakineng'eneka. Siku moja Nasia alijiandaa zake vizuri sana na kutoka nyumbani kwao ili aende nyumbani kwa Rama kama kawaida yake. Alipofika aliikuta nyumba ikiwa tupu bila uwepo wake. Alitoka nje na kumuuliza mlinzi kama amemuona Rama. Mlinzi alijibu Rama ameondoka leo asubuhi na mapema sana, karudi mjini kuendelea na maisha yake. Maneno hayo yalipenya kwenye moyo wa Nasia kama kitanzi. Aliondoka hapo akikimbia nyumbani kwao huku akiwa analia. Alipofika nyumbani kwao alimsimulia Nasira kila kitu kuhusu kuondoka kwa Rama. Nasira aliposikia hivyo yeye pia aliangua kilio kizito, huku wakiwa hawaamini kama Rama amewaacha. Kila mmoja alisema tu mambo ambayo alikuwa kawaahidi. Alisema ataondoka na mimi Australia, kwa nini ameniacha jamani? Rama alichokifanya sio kitu kizuri, alisema Nasia. Aliniambia hivyo pia, alisema ataenda na mimi Australia baada ya kunioa. Walilia kiasi kwamba walipoteza hadi hamu ya kula na kufanya kitu chochote. Vijana wengine pia walikuwa wameondoka na kuwaacha wasichana wengine wa kijijini wakiwa hawana mwelekeo. Wao walirudi kwenye majukumu yao na kuendelea na shughuli zao za kila siku. Baada ya siku kadhaa, Nasia na Nasira mambo yalianza kukaa sawa kwa upande wao, walianza kupona maumivu ya mioyo yao. Siku moja wakiwa wamekaa na mama yao wakipiga stori, Nasia aliinuka haraka na kukimbia kwenda kutapika baada ya kuhisi kichefuchefu. Mama yake alimtazama na kujiuliza nini kimemkuta, ile kabla hajauliza vizuri, Nasira pia alifata nyuma, alikimbia na kwenda kutapika kama ilivyokuwa kwa Nasia. Bi Zuena alihisi kuchanganyikiwa na kuwafata wanaye huku akiwauliza wana shida gani. Nasia alianza kujieleza namna ambavyo amekuwa akijisikia hivi karibuni. Nimekuwa najisikia uchovu, nasikia usingizi mara kwa mara na kichefuchefu kwa mbali, lakini nitakuwa sawa. Aliposema hivyo Nasia mama yake aliweka mikono chwani na kusema nimekwisha mimi. Nasira pia alidakia na kusema, hata mimi najisikia kama ambavyo Nasia anajisikia, lakini usijali mama, tutakuwa sawa. Mtakuwa sasa nini nyie wajinga? Ombeni sana Mungu hali hii isije ikawa mna ujauzito. Ah. Mama, hapana, haiwezi kuwa ujauzito jamani, huenda hata ni malaria, lakini sio mimba. Acheni kuongea ujinga, ngoja nikanunue vipimo mpime sasa, ole wenu muwe na mimba. Mama yao aliondoka na kuwaletea vipimo, kila mmoja akimtaka apime. Baada ya kupima walibaki na mshangao, maana kweli wote walikuwa wajawazito. Bi Zuena alishindwa kuzuia machozi yake akaanza kulia pia akiungana na wanaye, alidai atamwambia nini baba yao. Baada ya kulia kwa muda mrefu ilibidi wamueleze ni nani huyo aliyewapa ujauzito. Walimuelezea kila kitu na Bi Zuena alichoka kabisa, ina maana walipewa ujauzito na mtu mmoja. Mungu wangu, afanye nini sasa? Walijaribu kumpigia simu Rama lakini simu yake haikupatikana na hata ilipopatikana hakupokea simu zao. Walihisi kuchanganyikiwa zaidi. Mama yao aliona suluhu ni moja tu, kuwapeleka nyumbani kwao Rama. Baada ya kufika huko, Bi Zuena alijieleza kwa kila kitu. Mjomba wake Rama alisikitika kwa huzuni sana akawaambia, yaani kinachoniuma ni kwamba sio mabinti zako tu ndo ambao wamekuja hapa, bali kuna mabinti wengine sita wapo hapa tangu muda na wote ni wajawazito.
Bi Zuweza na binti zake walipotazama kando ya nyumba walipigwa na butwaa. Kulikuwa na wasichana zaidi ya 6 ambao walikuwa na ujauzito wa Rama, ina maana wao wakiongezeka wanaukua 8. Sio wasichana hao tu ndo ambao walikuwa wajawazito, bali wasichana karibu wote kijijini walikuwa wajawazito. Vijana hao washenzi walipoondoka huko kijijini waliacha wamewapa mimba karibu mabinti wote wa kijijini. Huku wao wakiwa mjini wanaendelea na maisha yao. Wenzao walibaki kijijini wakilia na kusaga meno. Mtu ambaye alikuwa akimfahamu Rama alimpigia simu Rama na kumwambia hali halisi ilivyo huko kijijini. Rama alicheka sana na kusema kwamba hata hivyo ilikuwa raha sana kukutana na hali hiyo huko kijijini, maana wasichana wa huko ni wa bei rahisi mno. Mtu unawapata kwa vizawadi vidogo vidogo tu na vya kijinga sana. Waache waendelee kunilelea watoto wangu, mi nitakuja nichukue mbegu zangu, ila kusema ukweli hao wadada ni wajinga mno, sijapata kuona. Rama aliwadharau sana kwa sababu aliwaona ni walimbukeni. Huku hao wasichana wenyewe wakiwa wapo tu kijijini bila msaada. Na hadithi yetu inaishia hapa. Natumai mpaka wakati huu umejifunza jambo ndugu yangu msimilizaji. Nichukue nafasi hii kukupa shukrani zangu za dhati kwa kutazama video yangu mwanzo hadi mwisho. Karibu sana wakati mwingine, nawapenda.